Katika maisha ya ndoa, mshikamano wa mume na mke mara nyingi huaminika kuwa nguzo ya mafanikio, lakini si kila ushirikiano hufika mwisho wenye furaha. Kwa Mwanahamisi, mama wa watoto wanne, aliamini kwamba kushirikiana na mume wake katika kuanzisha biashara kungelifungua njia ya maisha bora zaidi. Lakini safari hiyo haikumalizika kama walivyotarajia. Hii ndiyo nyumba ya Mwanahamisi, nyumba iliyowekwa dhamana ya mkopo wa shilingi milioni 30 waliosaini benki yeye pamoja na mume wake. Leo nyumba hii ipo hatarini kupigwa mnada, si kwa mamilioni ya deni, bali kwa kiasi kilichosalia cha shilingi milioni 2,400,000 pekee. Mwanahamisi anasimulia alivyoingia kwenye mkopo na mume wake kwa lengo la kufanya biashara, lakini biashara zikashindikana na hatimaye mume wake akamkimbia na kubaki peke yake na deni.
Sasa wakati tuko tunaishi pamoja katika harakati tu za kutafuta maisha na kutaka kujiinua kiuchumi kama familia, tukajikuta tumeanzisha biashara, zile biashara zikawa zinafeli, tukashauriana na yeye tuchukue mkopo benki. Yeye alitoa wazo na mimi ndo mmiliki wa hiyo nyumba. Kwa mimi nikakubali na ile nyumba yangu ikawa kama dhamana. Tukaenda benki, tukachukua mkopo wa milioni, kwanza tulichukua milioni 8, milioni 8 tena, alafu tukaja tukachukua milioni 20. Milioni 20 riba ya huo mkopo ni milioni 8, kwa milioni 28. Kwa ule mkopo alivyochukua akawa amelipa hapa Dar es Salaam, akahama, akahamia mikoani huko mikoa kanda ya Ziwa. Sasa ule mkopo hakuendelea ni kuulipa vizuri. Mkopo sasa mimi ndo mama, nimebaki nyumbani na watoto, na hapo tena nikaongeza tena watoto wengine wawili.
Rajabu ambaye ni mume wa Mwanahamisi anazungumza kwa upande wake namna anavyoshiriki katika deni hili.
Mimi kwa upande wangu mimi sikumkimbia.
Ndiyo.
Ni changamoto tu zilitokea baina ya wanandoa, basi ndio ikawa imefikia hatua hiyo.
Ndiyo.
Mimi nikatoka. Hilo deni ilikuwa ni kama almost kama milioni kama 30.
Ndiyo.
Lakini nimelilipalipa kabla ya changamoto, nilipata changamoto tu kazini, ikawa imebaki kitu kama milioni 2 na milioni 2 ya milioni 2 nafikiri.
Ndiyo.
Ushirikiano na mpa hata sasa, hata kama sasa hivi nafikiri kama dakika 10 tu zilizopita.
Ndiyo.
Dakika 10 zilizopita wamenipigia hawa watu wa benki.
Ndiyo.
Wamenipigia hapa, ambia Amri, hebu jitahidi sana huu mwezi usiishe.
Ndiyo.
Usiishe kabla hujaweka chochote. Ukiisha huu mwezi kabla hujaweka chochote, tutafanya maamuzi mengine.
Ndiyo.
Nikamwambia I know, ila huu mwezi hauwezi ukaisha, nitakuwa nimeweka chochote. Yaani kama dakika ngapi tu wamemaliza kunipigia. Hata dakika 10 hazijaisha nimemaliza kuongea nao.
Kwa hiyo kwa maana fupi ushirikiano upo.
Ushirikiano upo. Yaani dakika 10 tulizoishi hata sasa hivi, hata namba ni kurushia hapa, hata namba ujaribu kuipigia namba, ujaribu kuongea na umeongea na Amri kawajibuje. Dakika 10 tu zilizoishia tu.
Okay.
Wawili hao wanakiri walikopa shilingi milioni 30. Hata hivyo, baada ya kulipa kiasi kikubwa, kilichosalia sasa ni shilingi milioni 2 pekee. Lakini benki inachukua hatua ya kutaka kuuza nyumba ambayo Mwanahamisi anadai na thamani ya zaidi ya shilingi milioni 50. Kwa Mwanahamisi, masikitiko ni makubwa. Anasema benki inadai kuuza nyumba na kwa msisitizo kwamba ujio wa kudai ni tofauti na mapokezi ya kuchukua mkopo.
Alafu watu wa benki sasa wanadai pesa zao. Kwa vile mimi nilikuwa na viwanja sehemu nyingine, nilikuwa na nyumba, kwa hiyo nikawa nauza kule naingiza marejesho benki. Kwa sababu mwanaume kipindi hicho tena hayupo. Naingiza marejesho benki. Nikajikuta vile vitu vyote nimevimaliza. Na benki wakija kukudai hawaji kama ambavyo ulienda wakati unakopa. Yaani hawaji kirafiki. Na yani zingatia hapo ndo mama nimechoka na uzazi na mastress, yani Yani mwili unazidi kuzoofika na sina mtu wa kunisaidia. Kwa benki ikija inakuja na fujo, wanachora nyumba, wataweka mziki, majirani watajaa. Kwa hiyo nyumba yangu ikawa inachorwa kila siku. Na hapo ndo nimeshauza kila kitu, nimelipa mkopo na bado haujaisha. Mwanaume ukimpigia simu kumwambia huku marejesho yanatakiwa, hakuna unachosema. Na labda tu utasema ngoja tu mume wangu niongee naye, nimwambie basi mimi yani ambavyo naona huu mkopo unanisumbua tu, benki wananitishia, mimi bora hata nife. Anakwambia kama kufa kufa tu wewe, lakini mimi watoto wangu ni wakute.
Wakili TV ilijaribu kuwasiliana na benki husika ili kupata ufafanuzi juu ya hatua hiyo, lakini juhudi hizo hazikuzaa matunda. Kwa sababu deni ni shilingi milioni 2 na kwa mujibu wa Mwanahamisi ambaye ni mmiliki halali anayesema nyumba yake ina thamani ya zaidi ya shilingi milioni 50. Wakili TV ilimtafuta wakili ili kuelewa sheria inasemaje juu ya haki za benki kuuza dhamana endapo mkopo haujalipwa, lakini pia kugusia haja ya thamani ya nyumba kubwa kuuzwa kwa sababu ya deni dogo.
Kisheria, kiutaratibu wa sheria, mtu anapochukua mkopo au mkopaji wa mkopo anakuwa na wajibu sawa sawa na ule wa benki kuhusiana na ile dhamana ambayo imetolewa. Kwa mfano, umechukua mkopo benki na benki kwa mkopo kupitia mkataba au taasisi ya mkopo kupitia mkopo kupitia mkataba. Kisheria kila mtu anakuwa na wajibu ambao upo katika sheria na unatambulika katika sheria ya ardhi ya Tanzania ya mwaka 2023 iliyofanyiwa marejeo. Sasa tukienda direct kwenye swala la hawa wanaotoa mikopo au taasisi za benki, benki au taasisi za mikopo zinatambulika na sheria ya ardhi sura namba 113 kama ilivyofanyia marejeo mwaka 2023 kupitia kifungu cha 136 kuhusiana na zile haki zao au fidia zao wanaweza kuzipata kutokana na mkopo waliotoa. Ukikisoma kifungu cha 136 hiki ambacho nimekwambia, ambacho kimefanyiwa marejeo kama kifungu kinasomeka kifungu namba 126 kabla ya sheria haijabadilishwa, benki au financial institution zina haki na fidia katika mkopo katika milengo minne, kwamba ukichukua mkopo kwa benki au financial institution zinakuwa na haki na ule mkopo wako katika kufidia kwa namna nne. Namna ya kwanza, wanaweza kumchagua mpokeaji kwa kuweza kuuza hiyo eneo lako. Fidia ya pili ambayo benki au financial institution inaweza kuipata ni kupanga, kufanya upangaji wa hiyo eneo lako ambalo umechukulia mkopo, au kama ni kiwanja ni ardhi, kama ni nyumba. Fidia ya tatu ambayo benki inaweza kuipata au financial institution ni kuingia katika umiliki wa hilo jengo au hicho kiwanja ambacho ulichukulia mkopo au kuweka dhamana ya huo mkopo. Na fidia ya nne au ya mwisho ambayo benki au financial institution zinapewa kwa mujibu wa fungu la 136 ya sheria ya ardhi ni kuuza hiyo mali ambayo imechukuliwa mkopo au imewekewa dhamana. Benki imeshatangaza kwamba inauza na ikachagua kwamba siku tarehe 12 mwezi wa 8 mwezi wa 9 wanauza hiyo nyumba. Kwa hiyo kama ulichukua mkopo unakuwa bado una haki hata kama umeshakupa taarifa ya kuweza kuintervene hiyo sale yao na ukalipa kile kiasi ambacho kilibakia ulikuwa umekidefault. Kwa mfano ulikuwa unadaiwa milioni 2, ndio imepelekea milioni 2 nyumba yako kuuzwa au kuingia katika subject ya kuuzwa. Kwa hiyo kabla tarehe 12 mwezi wa 9, wewe mkopaji una haki bado ya kuingilia huo uuzaji na kulipa kile kiasi ambacho benki inakudai ili kusecure nyumba yako kabla haijafanyiwa uuzaji.
Kwa Mwanahamisi, simulizi hii sio tu hadithi ya kupoteza mali, bali ni maumivu ya kubeba mzigo wa ndoa iliyosambaratika na deni lisilo la peke yake. Anaeleza hali hii kutokea kwa wenza na nini cha kufanya kutokana na aliyopitia.
Mimi ambacho napenda kuwashauri wanawake wenzangu na mabinti ambao Wanataka kuingia kwenye, ambao wapo kwenye mahusiano na ambao wanataka kuingia. Tusome tu, niseme tusome alama za nyakati, kwa sababu pia wabaya sio wote, ila tu kila mtu amwombe Mungu wake ampe jicho la rohoni.
Katika familia kuna madhila na mikasa mingi, lakini visa na mikasa ya maisha mara nyingine huacha maswali mengi kuliko majibu. Hii ni Wakili TV na mimi ni Rosette Swedi.